Kuna nini? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Sawa.
Kuna nini mume wangu?
Hakuna tatizo lolote mke wangu. Ni Franco huyo amenipigia simu. Ameniambia nyumbani kwake kuna matatizo kidogo, kwa hiyo alikuwa anataka niende mara moja nikaonane naye.
Mume wangu ndo usiku wote huu? Saa 6 za usiku sasa hivi kweli?
Sasa mke wangu nafikiri nitafanyaje? Na yule ndio ndugu yangu na mimi ndio ndugu yake. La kwake la kwangu, tatizo langu tatizo lake. Haina namna mke wangu, acha niende tu mara moja.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Franco. Nini kimekukuta sasa? Unapokea simu. Halo Shem. Salama Shem, mbona unapigia? Nitakutafuta shemeji.
Za asubuhi mke wangu.
Salama za kwako?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama tu.
Ndio.
Mbona simu zangu ulikuwa upokei? Alafu hukuniambia kama urudi, nimekupigia sana, simu zangu upokei. Umenifanya mimi nimelala hapa milango wazi, kila kitu nimeacha hivyo.
Kwanza kabisa mke wangu, naomba nikutake radhi kwa hilo, kwa sababu sikutarajia kama nitachelewa hatimaye kutokurudi kabisa nyumbani. Lakini yote kwa yote, muda wangu sio rafiki sana kuweza kukaa na kuweza kuzungumzia hizo mambo. Kwa kibali chako na kwa ridhaa yako, ungenipa ruksa ninge ndani nioge, nibadilishe nguo, niwahi kazini, ili nafikiria hata baadaye tunaweza tukaja tukalizungumzia hilo swala.
Sawa, ila upo sawa?
Mimi niko sawa mke wangu.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, mimi nafurahi kama uko sawa.
Sawa, mimi niko ndani basi.
Ah, sawa. Uko sawa kweli?
Niko sawa mke wangu, usijali. Kiukweli najikuta naingia katika wakati mmoja mgumu sana ndugu yangu. Mgumu mno. Kiasi kwamba kila nikiwaza, nikifikiria, najikuta nakosa kabisa njia, nakosa mlango wa kuweza kutokea. Unajua kiukweli mimi na China ni wapenzi wa muda mrefu sana. I think hata wewe unafahamu hilo.
Yeah, I know that.
Lakini mara baada ya yeye kwenda kwenye masomo na kukaa muda mrefu, tukajikuta tumepoteza kabisa mawasiliano. Ndipo familia ilipoamuru mimi niweze kumuoa Sharon. Japokuwa China nilikuwa nampenda sana na mpaka kesho nampenda yule mdada. Nisiwe mnafiki katika hilo. Lakini bahati mbaya ambayo nilioipata, kupata mke bora, kupata mke ambaye ana kila sifa ya kuweza kuitwa mke, kiasi ambacho ananiheshimu, ananijali, ananithamini. Nawezaje kumwacha mwanamke design kama hiyo? Nawezaje kumwacha mwanamke wa aina hiyo, ambapo nikiamini nikimwacha leo, nikimwacha saa 7, basi saa 10 anapata mume na anaolewa. Nawezaje kumwacha? Lakini pia China nampenda. Nawezaje nikaenda nikamwambia swala kama hili kwamba mimi tayari nimeshaoa? Hata nifikiriaje? Sasa ataniona mimi ni msaliti, pia nimesaliti zile ahadi ambazo tuliwekeana huko nyuma. Hapo ndo kwenye mtihani ndugu yangu. Ndo kitu ambacho kinanifanya kila siku mimi nawaza na wazua, lakini majibu nakosa. Sijui nafanyaje.
Oh. Brai, mimi sidhani kama ungetumia muda mwingi kuumiza kichwa kuhusiana na swala hilo. Unajua mapenzi jinsi yalivyo, si ndio? Mwanamke kama unampenda, hata kama uliweza kumdanganya kwa muda mrefu sana, lakini ikafikia siku moja tu ukaja ukamweleza neno moja la ukweli ambao umenyoka hivi, yule mwanamke atakuamini kwa lile neno moja na atayasahau yale yote ya uongo. Kama kweli anakupenda, hataweza kukuacha. Mwambie ukweli. Mimi nafikiri ungemwambia ukweli tu.
Sawa. Hapo napata picha. Basi kuna kila sababu ya mimi kwenda kumwambia ukweli China. Nimwambie tu ukweli na nimwombe, nimtake radhi, nimuelezee kila kitu kilichoweza kutokea. Japokuwa najua sio rahisi. Lazima nipite sehemu kidogo nipate hata kawiski hivi. Ili akili ikae sawa.
Uvuruge kichwa. Hata kukutana naye kidogo unakuwa.
Namletea utaira.
Safi, ni wazo zuri sana. Tumia ujasiri huo bro.
Hivi unajua wewe unachekesha wewe. Yaani unachekesha. Sasa kwanza umeanzaje yani kukubali kuwa kama hivi? Yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi hata itokee mwanaume nampenda vipi, yaani niwe nampenda mpaka nampenda tena, ila akishaniambia tu ana mke wake, akishaniambia kaoa, akishaniambia na familia yake, aka mwenzangu naachana naye. Wa nini sasa? Mwanaume kama wewe wa nini sasa? Kuna future hapo? Yaani hapo manake hamna future, unapoteza tu muda wako bure. Lakini haya, mazali umeamua mwenyewe. Nashukuru tu Mungu kwa sababu umeniambia issue sasa hivi ushafanya maamuzi. Lakini ungeniambia kabla ya, yaani jibu ambalo lingetoka kwangu ni achana naye, fanya mambo yako. Sasa hivi maisha ni magumu. Mnakaa mnajazana jazana tu bila sababu za msingi.
Haya mwenyewe kama maji umeshayavulia nguo, yaoge mama, hamna namna. Haya basi poa, baadaye.
Halo.
Uko wapi? Mbona mpaka saa hizi hujafika? Afu uliniambia kuna kitu nataka uniambie.
Siko mbali, niko getini tu hapa nakuja.
Haya basi poa, usichelewe. Maana mimi mwenyewe pia na kitu changu nataka kukwambia.
Sasa hivi naingia sasa hivi.
Haya poa. Kumbe uko mbali.
Siko mbali, niko hapo, nimeshakaribia, ndio nayo unanipigia simu.
Nimefurahi kukuona. Kabla hujaniambia kitu ambacho unataka kuniambia, kitu kizuri nataka nikwambie. Leo nilienda hospitali asubuhi. Baada ya kwenda hospitali nikapimwa, nikaonekana nina ujauzito.
Wewe ni mjamzito?
Mimi ni mjamzito. Mimi natakiwa tufanye process za kuoana mapema kabla ili tumbo halijakuwa kubwa. Lisije likawa tumbo kubwa nikashindwa mimi kuvaa ile gauni langu la Cinderella. Yaani anza process mapema.
Ni kweli, lakini si unajua kwamba hivi vitu sio kwamba vinaganda, siku zinakuwa zinakimbia. Mwisho wa siku na tumbo lenyewe linaenda linakuwa hilo. Kwa hiyo itabidi tu tutafanya hivyo, haina shida.
Ni kweli. Halafu kuna kitu kiniambia nataka kuniambia.
Unafikiri ni cha maana basi? Ni cha kawaida tu, sio jambo la haraka sana, lakini kuna sehemu inaenda mara moja. Nafikiri nikirudi tutakaa tutazungumza vizuri.
Sasa kwa nini uko sehemu usianze kupita afu ndo ukaja hapo?
Hamna, sio kwamba nitachelewa, nisichelewi. Naenda tu fast alafu tutakuja tutazungumza tu, usijali.
Sawa.
Baadaye.
Alafu mbona kama hajafurahi? Hajafurahia. Sio kawaida yake.
Kiukweli ndugu yangu mimi nimeshindwa. Nimeshindwa. Yaani nimetoka mimi nikiwa nina nia kabisa ninaenda namaliza kila kitu. Kwa sababu kitu ambacho nimekutana nacho pale, yaani kimekuwa kinyume na matarajio ambayo niliyotegemea mimi. Hivi ningewezaje mimi kwenda pale eti kumwambia kwamba kumpa zile taarifa akiwa yeye yuko katika hali kama ile?
Nimejikuta nimeshindwa, yani pale nimeagaaga hata yeye mwenyewe huko nyuma na uhakika atakuwa hata hanielewi. Nimeshindwa kiukweli.
Right. Mkuda. Wataka kuniambia kwamba China kweli ana ujauzito?
Brother, yani ingelikuwa si mjamzito, si hayo mambo, pengine sasa hivi hapa ningekuja na kauli ngumu. Aidha amenielewa ama ameshindwa kabisa kunielewa kutokana na mazingira ambayo niko nayo. Hivi leo hii katika situation kama hii nawezaje eti kumwambia China mimi mwenzio ulivyokuwa katika masomo, mimi familia iliniruhusu mimi niende nioe kwa sababu ya umri? Na katika hali kama ile nikajikuta nakosa nguvu brother. Yaani nimekosa nguvu, yani ile confidence yote imeniisha. Nikajikuta na yani naumauma tu maneno. Akila kiniambia ah, basi niambie ulichotaka kuniambia ninalo sasa. Nimeshindwa, confidence yote imekatika.
Hapa kuna kitu ambacho kimeniingia kichwani mwangu kwamba huenda kutokana na hali yake ambayo alionayo hakupaswa kupokea taarifa nzito kama hiyo ambayo umempatia. Sasa basi, kitu ambacho mimi nakuomba, yatakiwa tungevuta subira kwanza. Aidha ujauzito ukue kidogo, au panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu basi akija kujifungua mtoto.
Ni kweli hata mimi niliwaza hivyo ndugu yangu. Kwa sababu kiukweli kibinadamu yani nisingeweza kufikisha hizo taarifa. Kwanza ningeonekana mi selfish. Yaani ni mtu ambaye labda nilikuwa nataka mwanamke aingie katika stage fulani ili mali mimi niweze kuachana naye. I say hata yeye mwenyewe angeweza kunilaani. Brother, usisikie. Yaani usisikie. Yaani nimefika pale na confidence. Bro, whisky yote imekata. Ili nimeenda pale na confidence zote zimekata.
Basi.
Nabaki tunaunyaunya maneno hivi naunyaunya. Hamna kitu.
Sasa kwa sababu unajua kwa kipindi kama hiki kwa mtoto wa kike kwa taarifa kama hizo anaweza akachukua maamuzi yoyote ambayo anaweza kumgharimu yeye hata wewe pia.
Kweli.
Kwa hiyo kuwa na
Yaani kiukweli dada, mimi yani mpaka nachanganyikiwa. Nakaa napata mawazo kabisa. Yule Bryson unayemjua wewe, Bryson ambaye umezoea kumuona, sio Bryson ambaye amekuja leo hapa ndani. Yaani ni amebadilika, amebadilika kila kitu. Yaani baada tu kumwambia kwamba mimi Bryson mwenzako mimi mjamzito, he, nimeharibu habari. Yaani kwanza hajafurahi. Mbili, haeleweki, yani kama mtu ambaye amepagawa. Tatu, leo ni amekuwa na haraka kuliko siku zote. Brai, mimi mwenzako mjamzito, fanya michakato ya ndoa mapema. Mama, mama. Nakwambia nimeharibu. Ameondoka hapa nakwambia hata simuelewi, yani simuelewi kabisa.
Kwa huyu Brian nimfahamu mimi? Brian huyu huyu nimjua mimi. Sio kweli. Hata siamini. Kwa hivyo ulipomwambia kwa yeye ni mjamzito, afu ameboreka, mimi hata siamini. Ila kwa jinsi ninavyomjua Brian, sidhani kama atakuwa hajafurahia hilo jambo ulilomwambia. Hilo swala la ujauzito, sijui kama atakuwa hajafurahia. Mimi Brian namfahamu bwana. Labda tu itakuwa hiyo taarifa ulimfikishia vibaya sijui, na atakuwa amepata mshtuko tu. Lakini atakuwa amefurahia bwana. Kuna mtu ambaye hajafurahia hilo jambo la ujauzito, wewe utakuwa umemnukuu tu vibaya. Au atakuwa huko alikotoka atakuwa ameboreshwa na mtu. Lakini sio kwa taarifa uliompa ya ujauzito. Mimi hata siamini. Ila nikutakie tu hongera mdogo wangu kwa kutaka kuniletea tu mama mkubwa nicheze cheze naye hapa, maana la hata siku kujifungua salama nakuja nambeba, naondoka naye, namrudisha usiku.
Labda huenda kweli atakuwa labda amechanganyikiwa, au labda kuna mtu amemchanganya huko alipotoka, au huenda mimi mwenyewe kama unavyosema, kwa sababu sikumpa taarifa kabla. Nilisubiri kwanza afike ndio nimwambie. Yote yanawezekana. Lakini pia dadangu, mimi nashukuru kwa kunipa hongera na kunitakia kila la heri. Pia na mimi nataka nikupe pole, maana huu ujauzito ni bado mdogo. Ukiwa mkubwa nitakusumbua wewe. Na kupigia simu kama wewe ndio ulonipalo, naomba uniletee chips kuku huku haraka haraka, tia pilipili nyingi ili Lucy asile.
Mbona upokei? China napiga. Kwa nini unashindwa kupokea simu yake? Au China ni nani kwako mpaka ushindwe kupokea simu mbele yangu? Mume wangu. China ni nani kwako unashindwa kupokea simu mbele yangu? Au unataka mimi mkeo nielewe vipi sasa? Mume wangu, toka lini umeshindwa kupokea simu mbele yangu? Ukimya pia ni jibu la mjinga.
Yaani Shem, mimi sitaki kabisa kuzunguka hapa. Sitaki kuendelea kuongea ongea sana wakati pointi ni ndogo tu. Naomba ukaniamshie Blai. Namtaka Blai aje hapa tuzungumze, ikiwezekana mimi niondoke naye.
Shem, kinachotakiwa ni kwamba upunguze jazba. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Alafu mimi ninachokitambua kwamba Bridal hajafika hapa kabisa.
Sasa mbona unataka kuendelea kunichanganya? Hajafika Blai ana nyumba ngapi? Blai si anakaa humu kwenu? Aya, imekuwaje mpaka hajafika?
Ah, ni kwa mbali kidogo, yani maana yangu ni kwamba tangu aondoke asubuhi hajarudi. Hajarudi. Sio kwamba hajafika.
Kwani huyo Blai akili yake ina nini lakini? Eh? Kwa nini nampigia simu zangu hanipokelei, namtumia meseji zangu hanijibu? Akaniona mimi ni mjinga, mimi ni msumbufu, sina akili timamu, akaona azime simu kabisa ili nisimsumbue. Sasa sikia nikwambie kitu shemeji yangu. Huu mguu unavyouona siondoki. Mpaka Blai harudi hapa. Ndo nitainua mguu wangu nitaondoka. La sivyo nitaendelea kubaki humu ndani kwenu. Sasa anavyoniacha mimi na hali hii na alale nyumbani peke yangu. Bana mimi siondoki. Wewe mpigie simu tujue anapatikana au hapatikani.
Sasa kama shemeji wewe umeweza kumpigia simu Brai na simu yake haipatikani, inawezekanaje mimi nikampigia ikapatikana?
Mimi nitajuaje? Labda mna vinamba vyenu wenyewe vasili.
Ila muda mwingine anatakiwa upunguze ukali wa maneno shemeji. Sasa namba za siri zinatokea wapi tena hizo? Inakuwaje? Mimi nakuheshimu shemeji yangu, siwezi nikatetea upuuzi. Sinajua mapenzi yanauma kiasi gani. Kwa hiyo acha nimpigie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au
Shem, patikani. Sasa sijajua labda ni mtandao au betri yake, kwa sababu simu yake na muda mwingine betri yake inasumbua. Ila najaribu tena kupigia tena.
namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya
Hapatikani.
Umeona? Umeona akili ya rafiki yako ilivyokuwa? Sasa naazimia simu mimi nimekufanyia jamani. Hatujagombana, hatujafanya chochote. Nampigia simu, simu yangu inaita, nampigia simu, ananizimia mimi simu. Sasa naendaje mimi katika hii hali? Mimi nawezaje kulala nyumbani peke yangu? Bana shemeji, mimi siondoki. Nakaa hapa hapa kwenu. Leo nalala hapa hapa. Ning'atwe na mbu, ukijisikia kumwashia feni washa, usipojisikia wewe nenda kalale. Mimi nabaki hapa hapa. Akirudi kesho, kesho kutwa, mwakani atanikuta hapa hapa. Siondoki.
Basi sawa, lala mimi nitakuletea shuka.
Lete shuka na siendi kokote. Usijue labda nitaondoka, siondoki, nabaki hapa hapa.
Sawa.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana, kwa kukuletea simu yako na kushindwa kupokea mbele yangu, lakini ilikuwa haina namna, kwa sababu simu yako iliita sana. Lakini pia naomba unisamehe kwa kufosi upokee simu mbele yangu. Huenda nisingekufosi kupokea simu ile, nisingeumia hivi. Lakini wewe bado ni mume wangu, sitaweza kukukosea kwa lolote lile. Nakupenda sana mume wangu.
Mpaka sasa hivi hapatikani. Yaani hata sielewi Bryce, sijui nini kimemkuta jamani. Kwa sababu tabia ya kuzima simu muda mrefu hivi hana. Sasa sijui nini kimetokea, yani mpaka mimi mwenyewe naona sasa nachanganyikiwa. Mimi naona shemeji uniruhusu tu mimi niende nyumbani, nikajiandae nikatoe taarifa kituoni.
Shemeji, wazo ambao unalifikiria ni nzuri sana kwa mpenzi wako. Kwa hali ulionayo mimi sikutaka usumbuke. Nataka uende nyumbani ukajiandae vizuri, alafu pumzisha akili yako. Ikiwezekana lala kabisa. Alafu kwanza sasa hivi mimi nitafanya upelelezi kiundani ili nijue Brai yuko wapi. Kwa taarifa yote ambayo nitakayoipata tu nitakucheki.
Shemeji, unajua mimi hapa naondoka lakini nakutegemea wewe. Yaani akili yangu yote iko kwako tena. Yaani hapa nilipo mwenyewe, yaani naona kabisa nishachanganyikiwa, yani nishapagawa. Sijui uko Brai alipo maskini, sijui watu wamemkaba, sijui wamemuua.
No, no, no. Usiwazie mabaya. Inatakiwa umfikirie mema tu. Sawa sawa. Kwa hiyo nenda relax. Mimi nitafanya hivi uchunguzi wote. Najua mpaka itakapofika jioni nitakuwa na jibu kamili. Alafu nitakucheki.
Basi sawa, mimi naenda. Brai, kwa nini haupokei simu zangu? Nakupigia simu haupokei, ukaona mimi nakusumbua kabisa, ukaona uzime simu yako, si ndio?
China, huo ni utaratibu wa wapi? Eh? Yaani unashindwa kuwa muungwana kutoa hata salamu kujua kwamba mwenzio kwamba ameamkaje. Moja kwa moja unaenda kwenye kulaumu kweli? Sisi wa Afrika tunapoamka lazima tusalimiane, maisha mengine yaende. Alafu kama kuna lawama, kama kuna vitu gani ndio vinafuata baadaye, lakini moja kwa moja mwenzangu wewe kwenye lawama. Itakusaidia nini sasa hizo lawama? Eh?
Unazungumzia salamu? Unataka salamu? Salamu ina umuhimu gani hapa sasa hivi?
Unanifanya mimi nakaa na pressure usiku kucha, nafanya kazi kukupigia simu wewe haupokei, unafanya mimi mpumbavu, mimi msumbufu, unanizimia kabisa simu. Mimi nalala na pressure. Maana yake nini sasa? Kwa nini unaniweka mimi na pressure? Nakaa na kutafuta wewe ulikuwa wapi? Kwa nini upokei simu? Au ulienda wapi sasa?
China, mimi kiuhalisia simu yangu kwanza iliingia kwenye maji. Ndio maana hata ulipokuwa unapiga kile nikijaribu kupokea simu haipokeleki. Hapa ninapokuambia nimeiacha hapo kwa fundi, ndio maana mpaka dakika hii sipatikani, sasa sipatikani. Eh? Lakini katika swala zima la kuwa wapi usiku kama ule, mimi nitakuwa wapi zaidi ya nyumbani kwangu? Mimi nimelala. Nilikuwa kwetu sisi tumelala, nimelala zangu, maisha mengine yanaendelea. Nitakuwa wapi mimi usiku kama ule? Sio mtu astarehe kusema labda nina mitoko na nini, hakuna. Mimi niko zangu nyumbani nimelala zangu.
Bryson. Kwa nini unanidanganya? Ha? Kwa nini unanidanganya? Wewe mwenzetu una nyumba ngapi? Una nyumba ngapi za kulala wewe? Sikia nikwambie kitu wewe. Huu mguu unauona hapo. Umetoka huko nyumbani ambapo unasema wewe ulikuwepo. Na nilikuwa na Franco tu. Wewe haukuwepo usiku kucha. Mimi nimelala kwenu. Haya, wewe ulikuwa umelala nyumba gani hiyo ambayo unaizungumzia? Sema labda ulienda huko nyumba nyingine ukalala huko. Maana kwako haujalala. Una nyumba mbili mwenzetu? Una nyumba mbili? Kwani unanidanganya Bryson? Kwani mimi wapi nakosea? Eh? Bryson, kuna kitu hakiko sawa.
Kiukweli naomba unisamehe sana. Naomba msamaha wa dhati kwa kuweza kukuongopea. Lakini kiukweli sikuwa na nia mbaya, wala sikuongopa kwa sababu nilitamani nikuongopee moja kwa moja. Lakini pia nataka kufahamu tu kitu kimoja. Ni kweli mimi sikulala nyumbani, sikuwepo nyumbani, lakini sikuwa sehemu mbaya vile vile. Kwa naomba sana unisamehe katika hili, uniwie radhi, nimekosa. Naomba unisamehe China wangu.
Bryson, unapenda kuona naumia, si ndio? Ha? Unapenda kuona natiririsha machozi kwa sababu yako. Kwani hapo kuna ugumu gani? Si usemi tu ulilala wapi, ulikuwa wapi na ulikuwa na nani? Kwa nini unaendelea kunidanganya?
China, na mimi naomba unielewe basi. Naomba unisamehe. Sio kila ukweli unaweza kufurahia ndani ya nafsi yako. Kuna ukweli mwingine unauma, unakuwa kama mwiba. Jua tu kwamba sio lengo kukuongopea. Jua sikuwa na nia mbaya katika kuzungumza hayo ambayo nilizungumza. Hasha. Nilichokuwa nafanya mimi ni kuponya tu majeraha ambayo yako ndani ya moyo wako. Na nafikiri sasa hivi sio wakati mzuri sana kuzungumzia haya mambo, kugombana gombana sio wakati mzuri. Sasa hivi tukae tuzungumzie mimba ambayo uko nayo mamangu.
Bryson. Bryson, Bryson. Wewe, sitaki uchanganye akili yangu, unanielewa? Sitaki uendelee kunipanikisha. Kama umeamua kuendelea kusema uongo, baki kusema uongo wako hivyo hivyo. Naomba utoke. Toka bwana.
China, hebu basi naomba nielewe basi. Mbona vitu vidogo hivi sana kuwekana kuweza kuzungumza mamangu? Si nimejua nimeomba msamaha. Eh?
Bryson, naomba utoke. Nikikuangalia sura yako natamani kukamate. Toka.
Sawa.
Unakuja hapa unaongea kama mwema sana vile. Mimi nimekaa kule kwenu nimeng'atwa na mbu mimi. Alafu unakuja kuletea drama zako hapo. Nilala nyumbani. Nyumba ya nani wewe?
Hii sio sawa ndugu yangu. Kiukweli umenivua nguo, umenizalilisha. Alafu nimekaa nimekutafakari, nimekukosea majibu. Yaani sijakupatia majibu hata kidogo ndugu yangu. Hivi kweli ndugu yangu, yaani mtu anafika mpaka hapa, yaani wewe unashindwa mimi kunijulisha hata kwa njia ya simu. Unashindwa kunipa taarifa kwamba bwana huku kuna tatizo ambalo limetokea, mimi nikajua. Mwisho wa siku mimi naenda kule najimwamba fai mwenyewe, yaani najimwamba fai na uhakika. Nenda kule na nenda napata maibu ya ajabu. Kumbe mwanamke kaja kalala hapa. Alafu wewe umeshindwa kunipa taarifa. Ni yako nizalilike au ilikuwa ni nini sasa? Kwa hiyo umefurahi hapo mwenyewe. Kuonekana kwamba mimi nimezalilika, kuonekana mimi muuni, kuonekana mimi muongo. Umefurahi yani sasa.
Yaani wewe hupaswi kunilaumu mimi hata kidogo. Inatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe. Kwa sababu hayo ndio maisha ambayo umejichagulia. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka mimi nikupe taarifa ya njia gani wakati ukiwa unafanya uchafu wako, ukiwa unafanya uzinzi wako, simu unakuwa unazima. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikupe kwa taarifa, yani kwa njia gani labda? Wakati simu umezima. Au unataka tu kunilaumu bure mimi nionekane kama sina akili?
Franco, ina maana wewe ni mtoto kiasi hicho? Wewe ni mjinga kiasi hicho? Kwa sababu mimi simu yangu imezima, kwa hiyo hakuna nyenzo nyingine kuweza kunipata mimi. Nyumbani kwangu hupajui. Sharon mke wangu wewe humjui? Ah, mimi sipatikani basi wani. Umeshindwa kumpigia simu hata Sharon. Bwana Sharon, naomba niongee na Brai. Utanipata tu. Usiku ule ulitegemea mimi nitakuwa wapi zaidi ya nyumbani kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikuwa unataka nimpigie Sharon, nimwambie kwamba naomba niongee na mmeo kwamba China nataka kuongea naye. Si ndio?
Unasemaje wewe?
Au ulikuwa unataka nifanyeje? Ni bora nilivyokaa kimya tu. Mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu nilijua kabisa kwamba ukikutana na China mtayamaliza. Sio ndio maisha ambayo umejichagulia?
Hivi wewe unafikiri China ni mrahisi kiasi hicho? China amekasirika, sio rahisi kuweza kumuingia kwa sababu ukweli wote anaojua kashaniona mimi muongo. Na yeye ndio alolala hapa. Eh? Mimi nililala hapa. Naenda kule namwambia mimi nimelala hapa, aliyakuwa kwamba yeye kalala hapa, hapa kamkia hapa hapa. Alafu nazungumza eti kwamba niende nizungumze na China kwamba atanielewa tu kirahisi. Unafikiri rahisi kiasi hicho? Boy, haujatenda haki. Haujatenda haki. Wewe ulipaswa tumie kunivutia tu uzi na kuweza kunielezea maisha mengine yaende ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, unataka wachanganye wanawake mpaka lini maisha yake? Uone kwamba unaumiza. Kwa nini usiwaambie ukweli kama ninavyokuambia kila siku? Au unafanya wale watoto wadogo hawana mioyo, si ndio? Mimi sipendi vile jinsi ambavyo wanavyoumia. Kwa hiyo waweke wazi kama vipi, na kama hutaki mimi nitazidi kuharibu.
Sawa. Haina shida. Si unaona raha kwa sababu mimi amenikuta mimi. Kwa sababu mimi leo hii yako kwangu yatakuja kwako. Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe nywele zako unatakiwa uzitie maji mapema. Wewe sio msafi vile vile kama mimi tu. Wewe mwenyewe mchafu.
Nataka ubadilike.
Mume wangu nini kimemkuta? Au ni kweli ana mahusiano na huyo China?
Dada Bryson amebadilika. Bryson amebadilika kabisa. Bryson ambaye wewe unamfahamu au yule Bryson wangu, sio yule Bryson ambaye amekuja hapa leo. Anafikia hatua kunidanganya mimi. Bryson ni mwongo. Anakuja hapa namuuliza, anaingia huku anatokea huku, anachonijibu hakuna.
Da, mimi siwezi kuamini iko kitu. Kwa jinsi ninavyomfahamu Brian na jinsi nilivyomkuta leo, mimi nahisi kuna jambo. Ila nyamaza kulia. Usilie. Mimi nitamtafuta, nitazungumza naye.
Dada Bryson amebadilika. Brian amebadilika sana. Yaani kosa langu mimi ni kumwambia tu Bryson mimi ni mjamzito. Basi. Yaani hapo ndo kabadilika. Yaani ndo simuelewi kabisa yani. Mimi naumia. Kosa langu mimi kubeba hii mimba. Kosa langu kumwambia Bryson ukweli kama mimi tayari ni mjamzito. Au nini kosa langu?
Basi basi basi, nyamaza kulia mdogo wangu. Mimi nitaonana naye, nitazungumza naye, nitataisha. Wala usilie. Acha asije na mtu simu. Yes, hello?
Hello dada. Mimi ni yule dada tulikutana pale bar, nikachukua namba zako.
Haya.
Sasa kama ulivyosema Brian ni shemeji yako, nilikuwa naomba tuonane kesho ili kuna vitu niweze kukuambia, maana Brian ni mteja wetu wa muda mrefu, alafu kwa hizi siku mbili tatu ni kama hayuko sawa.
Sawa. Nimeshakuelewa, sawa. Okay, sawa.
Ah, sawa. Na shemeji.
Safi kabisa.
Shemeji samahani. Sijui kuwasiliana na ndugu yako, maana toka asubuhi namtafuta sijaweza kumpata kwenye simu.
Hapana shemeji, sina mawasiliano naye yoyote.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Shemeji, najua unajua vitu vingi sana kuhusu mume wangu. Inaweza kuwa unajua vitu ambavyo hata mimi mkewe sivijui. Inaweza kuwa ameamua kunizimia simu kwa sababu tuligombana kidogo tu. Lakini ukimuona mume wangu mwambie nampenda sana. Pia mwambie nimemsamehe kwa kilichotokea asubuhi. Shemeji, najua ni wazazi wetu waliipanga hii ndoa. Lakini baada ya kuoana mioyo yetu ni kama ililiziana. Sasa ukimuona mwambie haina sababu ya mimi kunizimia simu.
Sawa shemeji, kama ikitokea nimemuona basi nitamwambia. Nadhani umesikia kila kitu ambacho amezungumza mke wako. Bila shaka unajua maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani. Unajua moyo unauma kiasi gani katika mahusiano. Lakini kwa nini usimueleze ukweli? Au kwa nini hata usimwambie maneno ya uongo ambayo yanafanana na ukweli ili ulilinde penzi lako kuliko kumuongopea? Sasa wapenzi wako wote unajua kwamba hapa mimi ndo hii ndo kama dangulo. Sio kama unaelewa. Unajua mimi ndo mficha maovu yako. Unajua mimi ndo takataka. Kwa nini unanichafua kiasi hicho? Kwa nini hutaki kubadilika hata kidogo? Ina maana kuna mdudu wa mapenzi yupo kwenye mwili wako anakutekenya kila muda, anakufanya wewe uwe unawachafua tu wanawake, si ndio? Hebu ujaribu kukua basi mshikaji wangu. Usinichafue kiasi hicho. Nataka mimi nionekane kama mimi ndo jalala, si ndio? Basi kama mimi nikuachie nyumba, nikuache uendelee kufanya mambo yako kichafu.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Pia karibu nyumbani. Unajua pale nilivyoona pale bana na Brian mkawa mnamuongelea sana China. Nikaona ni force kuipata namba yako ili nikutafute niweze kuongea na wewe. Nashukuru pia na umeitikia wito.
Kwanza kabisa samahani kwa kukongopea. Brian ni mume wangu, tena ni mume wangu wa ndoa. Lakini siku hizi imekuwa simuelewi sana kwa sababu yani naona kama ndoa yangu haina amani sasa hivi. Na kinachosababisha tukose amani ni huyo Chaina. Na mlivyokuwa mnaongea pale mlimtaja sana Chaina. Kwa hiyo mimi kukuita hapa nilihitaji kuongea na huyo Chaina ili nizungumze naye, ikiwezekana akae mbali na mume wangu ili tuishi kwa amani mimi na mume wangu ndani.
Sawa, mimi nimekushasikiliza dadangu. Ila huyo Sheina anayemzungumzia wewe ni mdogo wangu. Sheina ni ndugu yangu wa damu. Halafu unavyonieleza kuwa wewe ni mke wa Brian. Mbona kwenye kumbukumbu zangu sijawahi kumsikia Brian anasema ana mke? Na sio mimi tu ambaye sifahamu kama Brian ana mke. Na hata pia ndugu yangu Sheina afahamu kama Brian ameoa. Na hata hivyo, mbona nilikuuliza siku ile pale baa, ukaniambia wewe ni mhudumu. Hivi Brian anaweza kaishi na mhudumu?
Dada, kusoma hujui, hata picha huioni. Mimi na hii hali yangu nitawezaje kufanya kazi baa? Nilikongopea kwa lengo la kutaka tu kupata namba zako ili na kama uamini. Mimi na uthibitisho kabisa mimi ni mke wa halali wa Brian. Na hata ukitaka nikupatie vyeti vya ndoa tunavyo. Mimi nimekuita hapa ili tu twende kwa huyo Chaina aweze kukaa mbali na familia yangu.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Sasa mimi hata sioni haja ya kugombana hapa, na wala hata ukikutana na huyo Sheina sio kukupigisha makelele. Kwa sababu kama yeye alidanganywa, basi naye pia umeongopewa.
Ni kweli mimi pia naenda kuonana naye kwa amani kabisa, kuongea naye kama mwanamke mwenzangu, ikiwezekana akae mbali na familia yangu.
Sawa, mimi nitakupeleka. Sasa ila mkifika pale kwa huyo Sheina, msiende kugombana. Si unajua wanaume hakutaka kuongea ukweli kwako na wala kwa Sheina. Yeye pia Sheina hawezi kujua kama Brian ameoa. Mimi nakupeleka.
Sasa huyu mwanamke kaenda wapi? Najua kiukweli nimemkosea sana, tena sana. Kiukweli hastahili haya ninayomfanyia. Kuna kila sababu ya mimi kuweza kusimama kama mume, kuhakikisha narejesha furaha ya ndoa yangu kama ilivyokuwa hapo awali. Lazima nifanye kitu dhidi yake, dhidi ya mke wangu kipenzi Sharon, mwanamke mwaminifu kwangu, mwanamke mwenye kila aina ya sifa ya kuitwa mke. Lakini kwa upande wa China, sidhani kama anaweza kaja kanielewa. Lakini mimi ni mwanaume, sidhani kama nitashindwa kulihandle hili.
Unajua nikwambie kitu dada. Huyu mwanaume ambaye umefunga naye ndoa, Bryson, mimi pia ni mpenzi wangu. Na haya mapenzi hayajaanza jana wala juzi. Ni mapenzi ya muda mrefu.
Ndio maana leo nimeshangaa, nimestuka kuona ujio wako hapa nyumbani kwangu. Kingine zaidi kilichoniumiza kuona hii karatasi. Wewe mwanaume, mimi nina mahusiano naye. Mahusiano yetu ni ya muda mrefu tu. Hata dadangu hapo anafahamu. Nilikatisha mahusiano na huyo mwanaume kipindi ambacho nilikuwa sipo, nilikuwa kwenye masomo yangu. Ila niliporudi tu kusoma, mahusiano na huyo mwanaume yakaendelea. Na kitu kinachonichanganya zaidi, hapo unavyoniona, mimi tayari nina ujauzito wa Bryson. Nina ujauzito wa mwanaume.
Habari yako China?
Wewe sema kilichokuleta.
China, mimi ni binadamu. Nafahamu kama nimekukosea. Ninafahamu pia kama nimekuudhi. Lakini hata na wewe pia lazima uwe na moyo wa kusamehe. Kosa moja lisikufanye wewe ukanichukia mimi mwaka mzima. Ni miaka mingapi nimeishi na wewe pasipo kukukosea? Kosa hili moja kweli mamangu ndio uje unihukumu kiasi hicho? Umesahau kwamba wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Siwezi kwenda kwa mwanamke mwingine wa aina hiyo. Sitaki, kuna vitu vingi ambavyo vipo natamani nikae na wewe nizungumze na wewe, lakini naogopa nitakuchanganya. Vitu vingine vinaumiza. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo future wife kwangu. Sina mwanamke mwingine zaidi yako mamangu. Basi kuna muda mwingine unielewe mamangu. Chena, unataka nizungumze nini ili uweze kunielewa? Au kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya? Lakini Chena, nisamehe mimi mwenzio. Mimi ndo mwanamke ninayekupenda, sina mwanamke mwingine zaidi yako. Ili ni kosa moja tu nimeteleza kwa siku moja. China, nisamehe mwenzio. China, naomba nisamehe. Wewe ndo kila kitu kwangu. Usinihukumu hivyo, maana nimeshajua kosa langu, naomba unisamehe. Nimefanya kosa la siku moja tu China, unataka kunihukumu mwaka mzima? Nitakuomba.
Inuka.
Naomba unisamehe mamangu.
Nimeshakusamehe.
Kweli.
Kweli nimekusamehe.
Mimi nashukuru kwa kuwa umenisamehe. Nashukuru sana. Basi baadaye mimi nitakuja, maana nilikuwa sio mkaaji. Kuna sehemu nilikuwa napita tu mara moja hapo. Nafikiri baadaye nitakuja kwa ajili ya kutoa lunch kidogo.
Sawa, nitafurahi.
Sawa.
Wanaume zetu wadogo zao.
Sina sababu yoyote ya mimi kukulaumu wewe. Najua ni mwanaume wetu amekosa msimamo, ameshindwa kuchagua ni wapi asimame na wapi aachie. Na mimi haina sababu ya kukulaumu wewe, maana umetongozwa kama nilivyotongozwa mimi, wala sikuhukumu kwa lolote. Kama ulivyosema, wewe ni mjamzito na mimi ni mjamzito pia. Kuna kila sababu ya kufanya jambo. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu.
Karibu Bryson. Najua ulikuwa una hamu au ulikuwa una shauku kubwa. Nikaona sio vema leo nije nikuandalie chakula. Nadhani leo ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kukupikia wewe chakula na kukuandalia pale mezani. Bryson, mimi ni mwanamke na nina hisia kama wanawake wengine. Kwa nini unidanganye? Wapi ambapo mimi nilikuwa nakosea Bryson? Kitu gani kibaya ambacho ulishindwa kuniambia? Kwani ungeniambia kama mwanamke mimi ningekufanyaje? Kwa nini umeendelea kunipotezea mimi muda wangu? Mimi ni msichana, ni mrembo isitoshe, natongozwa na wanaume wengi huko njiani. Kwa nini nikaendelea kubaki na wewe? Bryson, inafika muda nakupigia simu, haunipokelei simu zangu. Nakupigia simu unanizimia simu. Unanidanganya mimi uko kwa Franco rafiki yako. Brai, kumbe uko kwa mkeo. Kwa nini usiseme ukweli kama umeoa? Bryson, wewe ni shetani. Leo umekuja umenidanganya mimi. Kuna wasichana wangapi ambao unadanganya huko nje? Kwani ungeniambia mimi umeoa ningekusumbua? Mimi nisingekusumbua Bryson. Bryson, umenipa laana. Umenifanya nipate laana ambayo sikuitegemea kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufikiria kama ipo siku nitakuja kutembea na mume wa mtu mimi. Leo umekuja kunifanya nipate dhambi ambayo sikuitarajia. Utaniambia nini leo? Brian, nini utasema? Ha? Unafikiri uongo huwa unadumu milele? Si ndio? Sikia nikwambie. Umenidanganya, hatimaye leo mimi nimekuwa mjamzito. Tena ulivyo mpuuzi, Umemwacha mkeo na ujauzito ule, ukaona bado utafute tena ujauzito mwingine sehemu nyingine tofauti. Akili yako inafanya kazi vizuri wewe? Sawa, mimi sitakuja kutoa ujauzito Bryson. Sitakuja kutoa hii mimba ambayo niko nayo. Sitakuja kudhuru kiumbe ambacho hakina hatia yoyote. Utakapojisikia, utakapohisi una damu sehemu, utakuja kuja kuona mtoto wako. Kama hautajisikia, nitakapojifungua salama, mtoto wangu atakuwa kama watu wengine waliokuwa walivyokuwa wana baba. Dada, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi kwa kuvuruga amani katika ndoa yako. Naomba unisamehe kwa kuingilia kati mapenzi yako. Naomba unisamehe kwa kuingilia ndoa yako. Bryson, nisikucheleweshe kula na familia yako. Chakula kiko mezani, nimeweza kukaa.
Mume wangu, ulizani itaendelea kuwa siri? Ulizani utaweza kuficha mambo yako yasijulikane? Mwangalie, umeharibu masichana maisha ya binti ya watu. Angalia binti wa watu anaondoka na ule ujauzito. Anaenda kulea mtoto asiyekuwa na baba sasa hivi. Unajua kabisa una ndoa moja tu. Ndoa yangu mimi na wewe. Ndoa tumeifunga kanisani. Ndoa ya Kikristo, mume wangu, usiweze kuwa mke mwingine. Kwa nini umefanya haya? Karibu chakula kiko tayari.
Uko wapi? Sikutaka ufahamu basi. China. Sharon. Bana. Ni kweli naweza nikawa mbaya. Ni kweli naweza nikawa mimi muongo. Ni kweli mimi nina moyo mmoja, lakini nawezaje kufanya uchaguzi? Sharon, wewe ni mke bora. China ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa naye muda mrefu, tuna miradi nyingi. China, mimi sio msaliti. China, Sharon, wewe ni mke wangu wa ndoa. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nisingeweza kukuacha kivyovyote. Wewe ni mwanamke bora kwangu. China,